Ibraah kutoka Konde Music Worldwide anazidi kuongeza kolabo zake za kimataifa. Sasa leo ametangaza tayari kolabo ya kwake ambayo inakuja kati yake na kundi la Bracket kutoka huko nchini Nigeria, ambalo lilifanya vizuri sana kwa miaka ya huko nyuma na walitengeneza hits kama Mama Afrika, miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri pia hata hapa Tanzania na ngoma nyingine nyingi sana. Ameiweka hii kwenye peji yake ya Instagram kama unavyoona hapo, imeandikwa Chinga X Brackets, na hapo chini kuna bendera ya Tanzania na bendera ya Nigeria, alafu ameweka emoji za fire ama moto. Kwenye caption ameandika East meet West. Amewatag hapa Bracket pia. Nimeona comment ya Harmonize amekuja kuonyesha tu mikono hapa kwa kuona pengine moves kama hizi ambazo kijana wake anazifanya. Na mashabiki nao pia wengi wamekuja hapa kuendelea kuandika vyovyote vitu, ikiwa kama ni sehemu tu ya kufurahi baada ya Ibraah kutangaza ujio wa collab yake hii na kundi la Bracket. Ameshafanya kazi kadhaa za kimataifa na wasanii kutoka Nigeria pia. Kwa hiyo huu ni kama mwendelezo tu wa zile kolabo zake international ambazo anaendelea kuzifanya. Amesha prove hilo kwa kufanya kazi zake mwenyewe, na hakuna mtu asiyefahamu uwezo mkubwa Ibraah ambao amebarikiwa kuwa nao kimuziki. Kwa hiyo I can't imagine kumsikia akishirikiana na kundi hili la Bracket ambalo wengi hapa Tanzania maybe kwa muda hawajalisikia likitengeneza hits kama zamani, lakini naamini kwa kushirikiana na Ibraah tena kuna kitu kipya kinaweza kukazaliwa, kwa sababu tayari wote wana talents kubwa, wengine ndo kama hivi Brackets wana experience kubwa ya muziki. Ibraah ambaye hana muda mrefu sana kwenye muziki, kwa hiyo kuna mengi sana ambayo naamini yatatokea kupitia collab hii. Anyway, niambie hapo kwenye sehemu ya comments unatarajia nini, ama baada ya kusikia kundi la Bracket kwenye akili yako kipi kinakujia unavyoona kabisa wanakwenda kushirikiana na Ibraah kwenye ngoma yake hii mpya ambayo hajasema ama hajaweka wazi lini itatoka rasmi. Hapo kwenye sehemu ya comments niambie. Lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao ya kijamii na kutufollow huko kupitia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Simulizi NaSauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.